Niache. Niache.
Dada, kama hutojali naomba tuongee kidogo tafadhali. Dada, una maana gani kutandika shuka chini pamoja na mto?
Nataka nilale chini.
Dadangu kipenzi, najua mimi ndo sababu ambayo nimekufanya mpaka utandike ulale chini. Lakini pia naomba nikwambie kitu kwamba mimi ni mwanadamu na mimi ni mwanaume niliyekamilika. Hivyo basi makosa yameumbwa kwa ajili yetu. Naomba nitangulize msamaha kwa kitu ambacho nilikifanya ule muda, kwa sababu yalikuwa sio matarajio yangu, lakini kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa na tamaa, ndio kitu kilichonikuta mpaka nikajikuta na kutamania wewe dada yangu. Mimi najua shida fika nimekukosea sana juu ya hili, lakini pia wewe inabidi ufahamu sio mimi, lakini ni hisia tu zilinizidia, nikajikuta mpaka nahitaji nikuingilie kimwili dada yangu. Ni makosa ambayo nimeyatenda kwako, lakini inabidi unisamehe mimi mdogo wako, na kama usiponisamehe wewe, unategemea mimi nitakuwa na furaha gani na amani gani kuwa ndani ya hii nyumba? Dada yangu, ili uweze kunithibitishia na kuniridhishia kwamba umenisamehe kitu ambacho nilichokifanya, naomba utoe shuka ulilotandika chini pamoja na mto na upande kitandani upumzike. Kwa hili naomba unisikilize mimi mdogo wako.
Hey! Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Labda bwana Musa utaona Firauni. Shoga yangu na wewe umezidi. Chumba kimoja kulala na kaka yako.
We naye umbea tusijali wala nini. Ndio maana jua aliwaki. Umu tu.
Tucheze.
Shoga yangu, jirani yetu kazini.
Hebu cheza.
Sijapata kuona.
Huyo na wewe shoga yangu mbea.
Umbea suna bibi. Shoga yangu unayaweza.
Acha, hebu tujalie. Naona tayari umeshatoka kufanya yako.
Udugu mwepesi kashamaliza.
Hivi kweli kaka na dada kweli hawa?
Ndio maana nakwambia sasa hivi ukame ndugu yangu. Unaona tunavolia njaa? Kunakoelekea tutakufa na njaa. Vizazi vinavyokuja hivi hatari. Mazuri.
Na shoga yangu naona unapenda.
Mwana alivyokuwa mrefu migogo inaonekana ngwala ngwala. Labda yake itakiwa.
Mambo.
Poa.
Umeshindaje?
Mimi nipo good kabisa.
Kweli? Ah, nimeona nisipitie sehemu yoyote ile. Nipitie kwako kwanza ndo niende kazini.
Kweli. Na mimi nakupendeaga hapo tu mpenzi wangu. Naona leo umeamua uje kunitembelea mapema.
Vipi, tuingie ndani basi?
Hapana bwana.
No, nisikilize hapa nje penyewe, unajua watu wanapita pita inakuwa sio vizuri zaidi.
Ah, baby, unaogopa watu. Mimi niko na mpenzi wangu hapa, kwani watu wakituona kuna shida gani?
Ah, kwa nataka kuniambia kwamba unajiamini sana.
Kufikiriza kwa sababu nakupenda na najiamini kabisa wewe ni wa kwangu peke yangu. Wewe bwana.
Basi mimi nataka tu niingie kama bibi.
Baby, huko ndani pachafu kusema za ukweli. Yaani nimepangua minguo ipo kitandani, yani hivyo hivyo. Mimi sitaki mpenzi wangu uingie ndani upaone pachafu.
Baby. No, tunaingia tu, mimi nakusaidia, naweza kukusaidia hata kuna nili kupanga panga, kufanya usafi nini.
Hapana, sasa kwa nini kupe shida bwana, wakati nimefanya mwenyewe hivyo vitu, usijali. Mimi nitavipanga, vitakaa sawa.
Okay, poa. Sasa nimetembea sina pesa hapa. Kwa hiyo nikifika nitakutumia.
Kweli?
Yeah.
Sawa, ila nakuelewa mpenzi wangu.
Kuna wakati mwingine nikiwaigi kwako huwa naingiza sana hela.
Kumbe mimi ndo nyota yako eh?
Cheki sasa. Kusifiwa kidogo tu nataka wewe mwenyewe uanze kuvimba.
Hata sinasifiwa na mpenzi wangu.
Okay, poa.
Bye basi.
Sawa.
Haya.
Sioni sababu ya kuuliza nini kinaendelea, alakuwa picha nzima nimeiona. Ina maana umefikia mpaka hatua unaamua kunidhalilisha nyumbani. Isitoshe unashindwa kukutana na wanaume wako huko unakuja nao hapa nyumbani, unakuwa na maana gani? Mbona unanidhalilisha? Mbona sikuelewi? Ni tabia gani ambayo umeanza kuifanya hii sasa hapa nyumbani?
Wewe Lami wewe. Kwanza utakuwa unajua unaongea na nani. Sawa? Alafu ukiongea na mimi hiyo sauti yako sitaki kabisa kuisikia. Kwanza unaongea hivyo kama nani? Hadi unaniongelea hivyo mimi.
Haina sababu ya kuuliza na kuuliza kama nani. Ila inabidi utambue kwa ulichokifanya mimi sijakipenda. Kwa sababu kama ungekuwa unataka kukutana na mwanaume wako, ungeenda kukutana nao kule. Lakini sio wewe kumchukua mwanaume wako na kuja naye hapa nyumbani. Hapa ni kudhalilisha familia na nyumba pia. Wewe unashindwa kuniheshimisha mimi mdogo wako. Kwa nini unashindwa kuniheshimisha? Mpaka unaita wanaume wako hapa nyumbani? Sikia nikwambie dada yangu.
Ulichokifanya mimi sijakipenda. Kama uchafu wako na upumbavu wako inabidi ufanyie kule, sio hapa nyumbani. Hapa nyumbani inabidi paheshimike. Sioni sababu wewe kuendelea kuongea. Lakini inabidi utambue ulichokifanya, umenikosea sana. Na inabidi ubadilike. Badilika.